Muhammad, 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 Muhammad.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa watazamaji, karibuni tena katika kipindi chenu cha Fi Baiti Nubuwa, katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika kipindi kilichopita tulijaribu kuangazia maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliishi vipi katika masuala yake mazima ya chakula chake, kipato chake. Je, alikuwa ni maisha ya kifahari? Familia yake iliishi vipi? Na tumeona, tumehadithiwa na Anas ibn Malik, mtumishi wake wa ndani ambaye ameishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka mingi, na ndio alikuwa akimtayarishia chakula chake, akimtuma kwenda kununua vitu sokoni. Anajua siri zote za ndani na ndani ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini tumehadithiwa na mkewe Bi Aisha radhiallahu anha jinsi gani ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiishi, kwamba hawajawahi kushiba katika chakula kilichokuwa kizuri kwa muda wa siku mbili hata siku moja. Kwa hiyo ni nyumba ilikuwa haina food security, haina uhakika wa mlo wao wa kesho wataupata vipi. Lakini ni nyumba ya nani? Ni nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukamalizia kuzungumzia kisa ambacho kimesimuliwa na Bi Aisha radhiallahu anha, lakini kinamhusu binti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Bi Fatima binti Muhammadin radhiallahu anha, ambaye alipika mkate wake mzuri, lakini akaona kwamba ni lazima ampelekee baba yake kwa sababu anajua jinsi ambavyo baba yake anaishi. Akachukua mkate akampelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume akamuuliza umepata wapi kipande cha mkate, kujihakikishia kwamba isije ikawa ni sadaka alizopewa na watu. Akamwambia hapana, hii nimepika mwenyewe, nafsi yangu haikunifurahisha mpaka nikuletee baba yangu kipande hichi cha mkate. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakipokea na akasema, wallahi kipande hichi cha mkate ndicho chakula cha kwanza kuingia katika kinywa cha baba yako kabla ya siku tatu. Yani siku tatu nzima hajapata chakula ambacho kimeingia katika kinywa chake. Inawezekana alikuwa anakunywa maji, inawezekana alikuwa anakula tende, kwa sababu Waarabu walikuwa wakichukulia tende kama si aina ya chakula, walikuwa wanachukulia kama vitu ambavyo vinapatikana sehemu yoyote. Lakini chakula kwa maana ya chakula kikavu kinacholika katika nyumba, hichi ndio cha kwanza ambacho kimeingia katika kinywa cha baba yako. Haya mazungumzo ndugu zangu tunayozungumza, hatusemi kwamba mimi na wewe tuishi maisha hayo, labda tukinai kabisa masuala ya dunia, tusihangaike na masuala ya chakula, la hasha. Hatukusudii kusema haya mazungumzo. Tunazungumza kuonyesha kwamba mfano ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi katika nyumba yake, ambao kama wewe ndugu yangu unakutokezea, basi elewa kwamba tayari kiumbe bora kabisa ambaye sisi tumeamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala tumwige, haya ndio alikuwa maisha yake. Hii itakusaidia isikupe stress katika nafsi yako, isikuingize wewe katika madhambi, dhulma, wizi, husda, kwamba kwa nini mimi nipo katika hali kama hii, bali hali alikuwa naye Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni hali ambayo alikuwa akishukuru, na alikuwa anasimama usiku anaswali mpaka miguu inavimba, na alikuwa anaishi kwa furaha, anacheka na wake zake, anacheka na familia yake. Si kwamba hii ilikuwa nini, kwamba hii ilikuwa ni kizuizi. Lakini ukiangalia ndugu yangu mtazamaji, haikuishia hiyo katika hali tu labda ya chakula. Bi Aisha radhiallahu anha anatusimulia, anaelezea furniture ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Bi Aisha radhiallahu anha, innama kana firashu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hakika ilikuwa kitanda cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, alladhi yanamu alaihi, kitanda ambacho alikuwa akilala juu yake, adman hashuhu lif, ni kama kiroba ambacho ndani yake kimewekwa majani. Kiroba, nichukulia mfano viroba, kuna maeneo ambayo wanatengeneza magodoro ya sufi, unajua yale ya kushona. Sasa usiweke sasa sufi, weka majani au nini ndani ya kiroba kile, tena sio huku juu kilaini, kigumu. Haya ni maelezo ya nani? Ya Bi Aisha radhiallahu anha, ambaye yeye vile alikuwa akilala katika kitanda hicho, na ndicho kilikuwa kitanda cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mpaka siku moja Umar alipoingia alimkuta amelala kwenye kitanda hicho, na mpaka alama za mwili wake zinaonyesha kama aina fulani ya mkeka hivi. Umar mpaka alitoka na machozi kwamba inakuwaje Mtume sallallahu alaihi wasallam analala katika eneo kama hili. Furniture ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vyumba vya wakeze haikuwa yani ni furniture kwa maana ile kwamba unaingia katika nyumba ya kiongozi unataka uone vitu vya kifahari. La, ilikuwa ni vitu vya kawaida, tena ni vitu ambavyo vya hali ya chini ukilinganisha na Waislamu wengine. Sasa hii ni moja katika maelezo yaliyozungumzwa na Bi Aisha radhiallahu anha kuhusiana na furniture ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunaelewa ndugu zangu kwamba mwanadamu ameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba anatakiwa apumzike masaa 8 kulala, na saa ingine kama anapata khairula mchana naye anapumzika. Eneo la kulala ni eneo ambalo mimi na wewe tunalipa umuhimu mkubwa sana, kuwa na aina fulani ya magodoro, labda kuangalia magodoro ya springi, kuangalia magodoro ya aina fulani ya jina fulani, labda ambaye hayabonyei magumu, mtu anatoa gharama kubwa. Hatukatazi, hiyo ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni masuala ambayo tunatakiwa tuziangalie afya zetu, na kwa sababu tunafanya kazi, unachoka, unataka upate masaa 8, ukiweka kichwa chako hivi uweze kupumzika katika sehemu hiyo. Hii ni wajibu kwako kufanya hivyo. Lakini maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yalikuwa si kama hivyo ambavyo mimi na wewe leo tupo. Kwa mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, tuna wajibu mkubwa sana wa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema kubwa ambazo ametuneemesha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na uwezo wa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala akampa yalikuwa bora kabisa kuliko haya ambayo alikuwa nayo, lakini alikuwa anataka kuwapa faraja umma wake kwamba haya ndio maisha ambayo yeye ameishi, na wala hakuyaangalia kwa jicho la kuyapa uzito kuliko unaostahiki. Ndio maana aliishi maisha yake akiwa ni mwenye furaha, mwenye matumaini, mwenye mapenzi, kwa sababu hakuvipa vitu vya kidunia uzito zaidi ya ule ambao unastahili. Kwa hiyo tunapata fundisho ndugu yangu Muislamu, mimi na wewe tujitahidi kadri ya uwezo wetu kuangalia kwamba kama Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukujulia, basi tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuangalia wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwapa. Haikuwa kwa ujanja wetu wala kwa akili zetu wala kwa sababu labda Mwenyezi Mungu ametupendelea, bali ni mtihani na ikhtibari kwetu sisi. Tutawaangaliaje wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala labda hajawakunjulia riziki za aina hiyo? Kweli kuna watu mpaka sasa hivi wengine sehemu zao za kulala bado zimekuwa ni virago, wanatandika chini. Sisi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukunjulia tuwafikirie na kuangalia watu wa aina hii kwa ajili ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii ndio ilivyokuwa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni nyumba ambayo ilikuwa ni ya kawaida kabisa kwa maelezo ya Bi Aisha radhiallahu anha na maelezo ya Anas ibn Malik radhiallahu anhu, wakizungumzia jinsi gani ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiishi yeye na familia zake. Tumeangalia maeneo mawili, upande wa chakula, lakini tumeangalia vile vile upande wa furniture alizokuwa akitumia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akitumia mitungi ya kuhifadhia maji. Sasa hivi sisi tuna mafriji alhamdulillah, na vyombo vyake vingi alivyokuwa navyo pale vilikuwa ni vyombo vya udongo vya kawaida kabisa, vichache kabisa, kama ambavyo wameeleza wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yote haya ndugu yangu Muislamu tunayazungumzia kwa lengo la kuelewa jinsi gani ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoishi na jinsi gani ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha. Narudia tena kutanabahisha kwamba tukiwa tunazungumza maisha haya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu asije akafikiria kwamba kuishi kwa shida, kwa dhiki, kuinyima familia yako ni ibada au ni sunna. La, mtu asije akafikiria, hatujasema hivyo, bali haya ni maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kulikuwa kuna maisha ya maswahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye Mtume alikuwa anakwenda kuwatembelea, anakaribishwa kwa aina mbalimbali ya vyakula na nini, wala alikuwa hakemei. Akienda kwa Uthman ibn Affan, akienda kwa ndugu yake Abu Bakar, akienda kwa Abdurrahman ibn Auf. Hawa ni masahaba ambao Allah alikuwa amewakunjulia na walikuwa wanapenda kumkirimu Mtume sallallahu alaihi wasallam anapowatembelea. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuambia kwa nini mnaishi maisha ya haya, mnakula vyakula vizuri. La, alikuwa anajua kwamba haya ni maisha yao na yale ni maisha yangu na yote ni maisha ya Kiislamu. Muda wa kudumu tunachokula ni kitu cha halali, muda wa kudumu hatutoi kipaumbele na uzito mkubwa kwa vitu vya kidunia tukasahau mambo ya akhera. Mtume sallallahu alaihi wasallam wala hakuwakataza wala hakuwakaripia masahaba zake waliokuwa wanaishi katika hali nzuri, kwa sababu yale ni maisha ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyachagua. Sasa kwa nini sisi tunayazungumzia leo? Tunayazungumzia leo kwa sababu dunia tulionayo, ndugu yangu mtazamaji, imebadilika. Leo watu hawaridhiki, tamaa imetutawala. Yaani mtu akifululiza tu chakula kwa muda wa siku tatu, chakula cha moto kizuri, anaanza kulalamika, inakuwaje kila siku ya tatu leo tunakula mavitu yale yale tu, hamna mabadiliko hapa, kwa nini sibadilishwe ikaletwa kitu fulani? Yani vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunakuwa tuna aina fulani ya kutanguliza zaidi dunia kuliko kuangalia uhalisia na kushukuru neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukiangalia maisha haya Mtume sallallahu alaihi wasallam unaweza ukapata mafunzo ya kujua jinsi gani ya kushukuru. Kwa sababu saa nyingine, ndugu yangu Muislamu, tunashindwa sisi kuelewa neema tulizonazo mpaka tuzipoteze. Kama mtu labda alikuwa na neema nzuri, akaja labda biashara zikaenda vibaya, alikuwa mtumishi wa serikali akaja akasimamishwa ghafla, alikuwa labda wazazi wake wana mali ikaja ikaondoka ghafla. Kwa hiyo anaweza kukumbuka zile neema jinsi gani ambavyo alikuwa nazo na zimetoweka vipi. Ndio tabia ya wanadamu. Sasa tusingojee mpaka ufike neema iondoke ndio ujifundishe kwamba yani kumbe ile ilikuwa ni neema. La hasha. Tuangalie maisha ya waliotutangulia. Na bora ya alioishi maisha ya kutangulia ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukiangalia maisha yake tunaweza tukakumbuka kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema mbalimbali ambazo ametupa. Wengi wetu tunalala katika magodoro mazuri, tunajifunika mablangeti, tunajifunika shuka nzuri, unaamka asubuhi unakula chakula kizuri, unapata milo mitatu inawezekana ya moto. Wengi wanapata neema hizo za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kwa sababu ya kutoridhika, kwa sababu ya kuchukuliwa na dunia, tunaona haya ni mambo madogo, tulikuwa tunataka tupate makubwa zaidi ya hayo, mpaka mtu anaingia kutamani maisha ya watu wengine, anajiingiza katika husda kwa sababu ya kutoridhika kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amemkadiria. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala maisha ya aina hii, lakini aliyashukuru maisha ya aina hii na alikuwa ni mfano bora wa kushukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala katika kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amemkunjulia na amemruzuku. Inshallah, mpaka kipindi kijacho tutaendelea kuangalia maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia kipindi hichi fi baiti nubuwa, katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muhammad, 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 Muhammad.